Tuende into our first topic ambapo tunaongea kuhusu churches, yeah? Specifically tukiangalia cults. Sawa sawa, na tunauliza what makes a church a cult in your opinion?
Cash, cash, cash everywhere. In everything they do, when before they pray for you, cash. They are selling even anointing oils, water, you see.
There is one church, although I did not go into that particular church, but I went to one of their funeral services, and somebody read a verse which said that widows should be taken care of. And then the pastor was insisting that the verse means, or he tried to interpret the verse as to mean that the widows should be inherited.
Ni kama ile wanatuambianga, unaweza enda kwa kanisa zingine, unaenda unaambiwa utoe kila kitu chote kwa nyumba lako upeleke kwa kanisa. Sasa ukipeleka kwa kanisa utakuja kupata ingine. Kuna wale wanaambia watu hivyo, na kuna wengi nimeona wametoa vitu kwa nyumba, kila kitu mtu anapeleka na anawachwa nyumba bure.
Na alipata kitu ingine, alipata something kwa sababu
Si anangoja Mungu sasa.
Wakati unaenda kwa kanisa unaambiwa, watu wanaambiwa wanaenda kuponeshwa. Na ukienda kama Kenyatta ama hospitali kama Mater, kuna watu wanatambaa kwa vile ni viwete hawaamki. Kwa nini hawa watu wanachukua specific people wanakwenda wanapeleka pale mbele, wanawatupa watu wanaanguka chini, mtu anaambia atupe miti. How do it come?
Miracles normally happen, but it happens, you cannot be forced to receive a miracle.
umeshaenda kwa kanisa fulani ama umesikia kutoka kwa marafiki zako amba ukasikia mtu ameenda kanisa fulani and akafundishwa kitu fulani,
I had a friend mwenye alichange kabisa hata akaabandon familia yake. Alikuwa anachukua chakula yote, anaacha watoto wake wakiwa na njaa, anapelekea watoto wa streets. Watoto wake hata viatu walikuwa mystery kwao. Saa alipoenda kuulizwa na husband wake, walimalizia divorce. So I believed aliingia ya cult.
alianza kwenda kanisa fulani alafu akaanza kupeleka chakula kwa street kids.
Yeah. Mpaka nguo zake anapeana. Saa alikuwa anavaa matambara, anasema afadhali akae hivyo, wengine wa benefit.
Unaambiwa there is a paper wanakuambia ukiwa hutaingia utafikiria utaingia kwa hii, usisign that paper. Wakati wanaenda in that forum wanaenda wanasomeshwa kutoka asubuhi mpaka usiku. You cannot go to your house. Utaenda kukombolewa hoteli, na ukikombolewa hoteli utarudi pahali ya kuishi, utarudi kwa kanisa mpaka saa 6 ya usiku. Mnaendelea mpaka siku ya kuisha. Wakati mnamaliza, ni happen kuambiwa na mtu alikuwako. Unaambiwa utaweka kabiashara kidogo na itakufanyia nini. So I happened to stay, I knew there was something wrong. Nikakuta my friend, he was my workmate. Akaniambia mimi nikiwa nitakuwa na nyumba Nairobi nitafurahi sana kama yako. Okay, tukakaa. Tulirudi tukakutana na yeye. Ameokoka. Akaniambia amepata nyumba huko Ruai.
I had a friend from Kole who was going to a certain church. So, alafu, she was not that rich. Sasa kidogo kidogo she started getting rich at I don't know what, they go in church and she started wearing certain clothes that they are given in church. Alafu some certain laws at I can't date such guys, I don't know what. So I think kuna macult. Na the chick, she's rich and I think they give out. It has come to a point that she told us that you go to that church, alafu they tell you, you tell them when you want to die.
Eh?
In
What if you don't want to die?
Yani, okay, as in, it's like, I think it's satanic because you go there, you go to that church, you get rich pole pole, alafu you tell them, okay, they ask you which sacrifice you want to do. You say maybe I personally want to sacrifice myself. So when I say, they ask me at what age do you want to sacrifice yourself, I'll tell them at 45. Maybe hiyo 45 nikifika ndo ndadedi, lakini ndakuwa mrich, ndadedi nikiwa mrich, and it's a church.
Siku hizi kuna kanisa nyingi kuliko hata bar kwa ma estate. There's this church at the corner here, another church over there, makeshift church. I don't know what's happening. So these churches, why are they springing up so much?
I believe there is market for it, because actually nowadays those churches which are just coming up all over, they are kind of business.
What drives people to join cults?
Tamaa ndio inafanya watu wanaingia katika hizo vitu, kwa sababu in most cases Hizo churches ambazo ziko associated na cults ni zile zinalaa watu kuingia ndani kwa sababu kuna in one way or another they make people believe that they'll become rich.
Most of the people wenye anaanza kwenda huko, unapata maybe you're not employed, so unapromisiwa maybe ukiingia huko with time utapata, ukikuwa mshiriki kamili utapata labda utakuwa unasaidiwa kifedha ama unasaidiwa kupata job, vitu kama hizo.
Miracles. Unapata maybe huyo pastor anafanya miracles, anaenda naombea watu wanapata job. Yeah,
The other thing is, okay, ni competition in life. Kuna compare sana. Unapata napata best yangu maybe ana drive na mi sitaki anishinde, hata mi ndaingia kwa cult at least nipatie hiyo do faster faster, hata mi ni drive.
You think these guys in cults, sorry, can be rescued, eh?
Some wanaweza saidika na kuna wengine ina depend na yeye. Okay, akipata msee mpoa am advice amshow si poa. Kuna wenye wanaweza saidika na kuna wenye hawezi saidika.
Kuna mtu ameshatumia anointing oil?
I can't lie, let me admit I've ever used it. There's a time I was not feeling well and my friend came with the anointing oil in school and she gave me, and honestly I felt good.
If she told you take it and enda uapply kwa ile gate ule sonko pale utapata hiyo nyumba, would you do it?
I don't think it works that way. I think people wana exaggerate hii kitu venye ina work. Okay, hata pastor akikupatia hizi kuambia tendo ukapake kwa nyumba ya mtu utapata hiyo. I don't think it happen hivyo. Okay, I think hii anointing oil hata ukienda kubuy kuna specific. Unaambiwa hii ni ya healing, hii ni ya deliverance, such things.
The biblical. Hata hiyo kupaka nani, it's biblical. The applications in the Bible. So boundary iko wapi? How do you distinguish? Ai, hapa ametuenjoy, hapa this is
Anointing oil is just something you will just buy in the supermarkets. They are all over. But kuna utofauti in such a way that kuna ile anointing oil ile ambayo imekuwa sanctified, imekuwa imeombewa. Hiyo inaweza kukua applied kwa mtu na inaweza kuponya mtu spiritually, inaweza kutenda ile miujiza ambayo hukutarajia because it's something that is clean. Is this other anointing oil that is used even with the magicians, with those pastors, those cult churches. You see, if you have to use the same anointing oil, maybe for the purposes of being healed spiritually, it will not work.
Do you think the government has a role in protecting its people against cults?
I think it doesn't have. What makes me say this, that the Constitution talks about the freedom of worship. And the freedom of worship can either be of Baal or of God. So that one breaks and makes us as a nation to have cults inside the people or inside the nation.
How can the government protect us from cults ambazo zinaambia watu commit suicide, sell all your belongings?
Mtu akichukua jukumu anaenda kwa serikali, anasema mimi nimeenda kwa kanisa ambaye haifai na kuna kitu fulani nimepata pale, shida fulani, either nimeombewa, nimesiti na ugonjwa, ama naona watu wanaombewa wanasiti na ugonjwa.
If there is a church that has been noted to have that occultism or whatever, the registration, you know they have a register from the register of blah blah blah. The registration, the government can do it.
Wewe ukiamua kwenda church, that's your own decision. Wewe ndio umeamua hivyo. They can't force you and they can't close a church because they don't know maybe the boundaries.
Because you're a citizen of this nation, you need to be protected.
Hiyo siamini, lakini ni sawa tu kama umesema hivyo.
Wewe unaona tu watu waende waingie.
Hiyo ni opinion yako na umeichant kwa matatu.
Tumepata maoni ya watu hapa kwa matatu.
So twende kwa streets tukachukue maoni.
Wapi? Tukafanya nini? Ai, ai.
Na wakataa kuongea tuwapige na mawe.
Kanisa ya siku hizi imekuwa makanisa ngumu, si mzuri sana. Sasa saa yote wako na uongo, wanakata kata makanisa hivi hivi ndoko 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 hivi.
Kanisa za siku hizi zimetokezea mingi, na zikiwa mingi sio zote zinasema ukweli.
Ni vile walisema siku za mwisho mtaona mambo ikiwa ni tofauti, vitu kama hizo zitaonekana.
Ilitabiriwa ya kwamba kutatokea makanisa nyingi, eh? Mengine ni za ukweli, mengine za uongo.
Siku hizi zimekuwa kama competition.
Kanisa mingi ni kama biashara, lakini mimi vile nilizaliwa na wazazi wangu nikaonyeshwa kanisa moja, mpaka wa leo mimi nafuataga hiyo.
We are back, JB.
Yeah.
Wameongea at least, eh? Hizo mawe hujatupa.
At least you're very lucky.
Uko na tabia mbaya. All right. Kwa sasa we're going for a short break. We'll be right back.
Yeah. Please, even you just go for a short break and come back with us.